Hey babe, I need you to come out here right now. We have a very big problem.
What? Holy shit! Oh no!
Hiki ndio kisa cha kwanza kinachoaminika chanzo cha moto ulioiteketeza vibaya kabisa jiji la Los Angeles nchini Marekani.
Oh my God. No!
Kama unavyoona hapo, moto ulianza kidogo tu, lakini ukaiteketeza jiji zima vibaya na kuwaacha watu bila makazi, bila mahala pa kuishi na kuhifadhiwa kama wakimbizi.
No! No! I'm gonna throw up. God. Please, God. Please, God, save us. Save our house. Please. Bye.
Haraka mara moja hatua za uokoaji na kuzima moto zikachukuliwa. Kama unavyojua, nchi ya Marekani ndiyo nchi pekee inayoongoza kuwa na vifaa vya kila aina vya uokoaji wa anga na wa nchi kavu, na hatua madhubuti zikachukuliwa, harakati zikaendelea, uokoaji ukaanza, kuzima moto kukaanza, wakazima, wakazima, wakazima bila mafanikio ya aina yoyote, na hata kupelekea nyumba zaidi ya 25,000 kuteketea vibaya kwa moto, nyumba za kifahari, nyumba za watu binafsi, nyumba za gharama za bei ya juu, zote kuishia kuwa majivu. Tukio hili limekuwa tukio baya sana kuwahi kutokea katika nchi ya Marekani, hususan mwaka tu wa 2025 ndo kwanza umeanza, na jiji hilo au nchi hiyo imekumbwa na tukio baya ambalo halitakuja kusahaulika katika mioyo yao ya watu wa Marekani na wakazi wa jiji la Los Angeles. Unaambiwa jiji la Los Angeles ni jiji ambalo watu wengi maarufu, watu wengi kutoka bara Afrika, kutoka duniani kote, ndio jiji ambalo kila mtu anayetamani kwenda Marekani anatamani kufika katika jiji la Los Angeles, kwa sababu ndio jiji maarufu, jiji lenye kila aina za starehe unazozijua zinapatikana katika mji huo. Lakini leo unateketea vibaya sana kwa moto. Je, hii ni nini? Hii ina maana gani? Kwa nini?
Keep them up here and have them engaged when needed. We're able. Point protection, copy.
Palisades, I see LAV-1.